Leo kama lilivyo jina lako ndilo maisha utakayoishi kuanzia leo, asema Bwana majeshi. Yatakashaka papa, naleta maelfu ya watu chini ya hema yako. Utamiliki, utatawala, watazaliwa watoto katika tumbo lako watakaosimama kwenye madhabahu kizazi baada ya kizazi. Ekapasheta, na wale waliozaliwa tayari, na wale waliozaliwa tayari watakuwa makuhani wa Mungu wetu katika uso wa nchi. Mwenye kiwanja alikukabidhi eneo hili. Mimi kwa niaba ya Mungu na kukabidhi ardhi hii kutoka mashariki mpaka magharibi, kutoka kaskazini mwa eneo hili mpaka kusini mwa eneo hili. Ninaona jengo kubwa la maelfu ya watu. Ninaona chuo cha kufundisha wachungaji. Ninaiona shule imetulia hapa. Ninaona maelfu ya watu wakimwabudu Bwana. Sheta kapasha papa. Kikosi kazi kinaongezeka kuliko kawaida. Ijaze Tanzania, ijaze Tanzania, ijaze Tanzania, ijaze Tanzania, ijaze Tanzania. Mbarikiwa kwa kusikia tu habari zako mtu atakimbia. Kwa kusikia tu habari zako mtu akimbie. Kwa kusikia tu habari zako umiliki milango ya adui zako. Mwanangu, mkono wako uko katika shingo za adui zako, hautazuiwa kuanzia leo. Ninaipanda baraka ya kweli inayodumu kwenye familia yako na huduma yako. Umebarikiwa, umebarikiwa mwanangu. Wewe ni kama mwana simba aliyejilaza tayari kwa ajili ya kula mawindo. Hey, hey. Mwanangu, kwa baraka ya Abrahamu ya kwenda usipopajua lakini ukawa mmiliki. Mwanangu, kwa baraka ya Isaka ya kutulia nyumbani ukaenda kuletewa kinachokubalika kwenye moyo wako. Mwanangu, kwa baraka ya Yakobo ya kwenda ukiwa mikono mitupu ukarudi umejaa. Mwanangu, kwa baraka ya Nuhu utatengeneza kile ambacho hujakisomea wala hujawahi kukiona. Kama Nuhu alivyotengeneza safina, utatengeneza ambacho hujakisomea. Mwanangu, kwa baraka ya Henoko ya kutembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu, utatembea na Mungu. Mwanangu, kwa baraka ya Eliya ya kuagiza moto kutoka mbinguni, unayo mwanangu, utaagiza na vitakuja kwa jina la Yesu. Mwanangu, kwa baraka ya Elisha ya kufanya mambo mara mbili zaidi ya wale waliokutangulia, imeshakuwa mwanangu kwako kwa jina la Yesu. Sheteke pashapa. Mwanangu, kwa baraka ya Yehu ya kuwachinja manabii wa Baali, imeshakuwa mwanangu kuanzia leo. Sheteke pasataka parateke pashataka paya makapasiti. Mwanangu, kwa baraka ya Yesu Kristo ya kuishi kwa ajili ya Mungu na Mungu peke yake, imeshakuwa kwako na mkeo na watoto wako na huduma yako. Jaa uenee uijaze Tanzania. Jitutumue mwanangu, jitutumue, ujae, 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 ujae. Mwanangu, ulianza kwa huzuni, utamaliza mwenye heshima kuliko ndugu zako. Ulianza bila kitu, utamaliza na kila kitu. Na haya yote yametimia leo masikioni mwako. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Rudi kwenye kiti chako. Tuinue mikono. Kikosi kazi chote kiinue mikono. Baba, hawa ni wana waliozaliwa katika huduma ya mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile. Hii ni kazi ya viuno vyako vya kiroho, e Jehova. Ninakuomba kama ushivyo, wamejitoa, wamefanya kazi kwa muda ulioendelea sana. Ninaamuru baraka ya afya, wawe na afya. Ninaamuru baraka za mali, wawe na mali. Ninaamuru baraka ya ustawi, wawe na ustawi. Asiye na kiwanja apate kiwanja, ambaye hajaoa aoe.
Huyu binti avae shera mwaka ujao 2022, waolewe, wazae watoto, wapate viwanja, wapate nyumba, waishi maisha ya kupendeza wewe. Na Mungu baraka ya kujitoa kwa ajili yako, kuwa tayari kwa ajili yako wakati unaokubalika na wakati usiokubalika. Naiachia hiyo baraka, naiachia hiyo baraka, naiachia hiyo baraka. Natamka ustawi, uenee, uwe imara. Natuma radi mbele yako, hata kama giza liwe kubwa namna gani, hautakaa ukanyage tope, hautakanyaga tope. Pawe nuru, pawe ustawi mbele yako kwa jina teule la Bwana Yesu. Pige Bwana makofi makubwa kabisa. Baba, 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 ninajua kuwa huduma hii ulishaanza, naiweka wakfu kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme wako. Naweka uhai wa Mbarikiwa Mwakipesile kwako, naweka uhai wa Dickson na mkewe kwako. Watu hawa wasimame kwenye kizazi kijacho, walinde, watunze, waimarishe. Sante kwa sababu kituo hiki kimepata maelfu ya watu, maelfu. Kituo cha Dickson kimepata maelfu. Mungu utukuzwe kupitia maisha yako. Naweka wakfu huduma hii iwepo vizazi baada ya vizazi, na viwanja hivi vilivyopiga magoti vimekuwa vyako, e Mungu, na ni vyako peke yako kupitia mtumishi wako na watenda kazi, wana kikosi kazi wote, na wenyewe Mungu waimarishe, wasaidie. Baba, ile vita iliyo mbele hawa watapigana. Umewapa nguvu ya kwanza na nguvu ya kumaliza. Na kushukuru sana Bwana kwa sababu umeshatenda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Tumpigie Bwana makofi makubwa.